Ndio.
Maana shemeji yako anaumwa. Yaani hawezi kuinuka, hawezi kutembea, yani of course yeye ni wa kitandani tu, yani ni wa kutoa ndani na kuja kuanika hapa nje kwenye kajua jua ka asubuhi.
Mm. Shida ni nini?
Kwa kweli tatizo linalomsumbua sifahamu.
Ndio.
Maana ilikuwa ni siku moja tu mimi zangu nilikuwa nasoma zangu gazeti hapo, nimekaa kwenye hicho hapo kiti.
Ndio.
Akaja tu polepole anajivuta vuta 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 mpaka ndani.
Ndio.
Na kwa sababu gazeti lilikuwa la moto moto la Simba na Yanga, mimi sikuweza kumjali, lakini nilivyokuja kumwangalia ndani, nikakuta anaumwa na hali yake inazidi kuwa mbaya kila siku.
Ndio. Ndio. Da.
Yaani nilichanganyikiwa, nimeshindwa hata nifanye nini. Na hali yake inazidi kuwa mbaya kila siku.
Ndio.
Nashindwa hata nifanye nini.
Da. Kwa kuwa nimefika mimi kaka yako, na imani tutapunguza. Si unajua huko mjini nimejitafuta tafuta kidogo, angalau tutajua jinsi gani tutafanya.
Ndio.
Kampeleka hospitali, wakamwangalia, wakamcheki madokta, alafu then tutajua jinsi gani tutafanya.
Basi vizuri kaka.
Mm. Kwa hiyo usiwaze mdogo wangu, ondoa shaka.
Na ndio maana nikakupigia simu likusudi uje unisaidie. Maana kwa kweli nimefikiria cha kufanya nimekosa. Maana kama unavyojua maisha yetu hapa kijijini, nyumba zenyewe za miti, hatuna fedha.
Kweli
Na unavyojua mdogo wako toka nilivyoachiwa nyumba ya ulisi mpaka sasa hivi sijajitafuta na sijajipata, yani sijapata maokoto kwa kweli.
kweli,
Nilikuwa nimepata angalau vifedha fedha, nilikuwa nishajenga ya kwangu.
eh. Ondoa shaka mdogo wangu, nimefika kaka yako, tutamaliza.
Nashukuru kaka kunitia moyo.
Eh, ndio.
Kwa hiyo swala la zahanati tunaenda sasa hivi au?
Tusubirie angalau nipumzike pumzike hata kesho.
Sawa? Ingelipendeza zaidi tungeenda wote. Lakini hapa sasa hivi mimi hapa niliagizwa maboga sehemu, unajua mwezi wa Ramadhani umeisha, kwa kuna watu kidogo wanaomboleza omboleza yule mfungo tano. Kwa nataka niwapelekee maboga angalau wakafuturu futuru.
Ndio.
Unajua biashara yangu hapa kijijini ndio ya maboga kaka. Ndio kidogo inanisaidia saidia kupata ka chakula, si unajua?
Na hamna shida, hata mimi mwenyewe nitaenda naye.
Sawa.
Eh, ili mradi napajua huko hospitali nitaenda naye. Mimi wewe utakuta tu majibu au ukiwahi kurudi utatukuteko.
Sawa.
Mm.
Nashukuru kaka. Wacha mimi nipeleke maboga.
Sawa mdogo wangu.
Haina.
Limbwata, mama limbwata hilo,
Limbwata hilo, limbwata tena, limemshika, limemshika, limemkamata hilo, limemshika, limemshika, limbwata, limbwata, mama limbwata hilo, limemshika, limemshika, limemkamata hilo, limemkamata tena, limemshika, limemshika,
limbwata, mama limbwata hilo, limbwata, limbwata tena, mama limbwata hilo, limbwata, limbwata.
Hebu fanya haraka bwana, tuondoke,
Haya mke wangu.
maana kufua huko bado kuna kusubiria. Alafu teka maji masafi, bado tu hujamaliza.
Sawa. Hapa tayari sasa twende.
limbwata tena, limemshika, limemshika, limbwata hilo, mama limbwata hilo, limbwata, limemkamata hilo, limbwata hilo, limemshika, limemshika, mama limbwata tena, limemkamata hilo, limbwata hilo, limemkamata hilo, limbwata hilo, limemshika, limemshika, mama limbwata tena, limemkamata hilo,
Limbwata, mama limbwata hilo.
limemshika, limemshika.
Oa oa matobangu.
Oa oa faza mandu sela.
Kama kaa babu.
Afeshi kama kaa.
Fresh jobu.
Afeshi tu.
Sema nini niko alosto kinoma. Unayo hapo mwanangu tuchome au vipi?
Mwanangu hii hapa nayo.
Oa hapo mwanangu.
Ishi nayo hapa.
Oa sikia mwanangu hii hapo hivi. Yani bila wewe mama mwenzako mimi siwezi. Fanya urudi maana nimekumisiki shenzi.
Ehe.
Yani bila wewe mama mwenzako mimi siwezi.
Twende.
Fanya urudi maana nimekumisiki shenzi. Maskini moyo wangu umeugua magonjwa.
Ehe.
Jamani moyo wangu umeachiwa vidonda.
Oa oa oa.
Oa oa mwana.
Mambo ni aje?
Sana kama kaa.
Oa sana eh.
Pesha kwaje man?
Sana.
Unyama.
Tilia.
Oa sikia mwanangu mgento arosto kidogo hapo mwanangu.
Unatumia mwanangu.
Oa unyama tu hapa hivi.
Sio katujazia nzi hapo mwanangu.
Ah, oa mwanangu inatosha.
Oh, abantu nomba mimi
Kwa hapo 80 wanangu. Mwanangu mimi simepita mazingira.
Mazingira gani
mwanangu? Nimekuta kitimoto mwanangu kabeba maji kichwani mwanangu.
Oa kitimoto?
Eh, mwanangu kitimoto kabeba maji mwanangu, afu yani mwanangu kaweka kabisa kichwani mwanangu.
Ah, wewe.
Oa mwanangu shua kabisa mwanangu, mimi siwadanganyi. Afu mwanangu huyu mwanangu ni aje mwanangu, afu tushazoea kumuona mke wake kila siku ndo anabeba maji mwanangu, iwaje mwanangu msela wetu mwanangu, yani ile bwana huwezi amini mwanangu, afu Oa shua kabisa mwanangu, mimi siwadanganyi, kisimani mwanangu kabeba maji hapa hivi kichwani ndio.
Ah, wewe kitimoto huyo mwanangu. Au kaacho mwanangu na mke wake.
Hamna, sio kuacho, sema nini?
Oa.
Ha, wewe yule mwanamke kamchapa nzito yule mwanangu. Kama sio limbwata ile.
Oa, limbwata.
Oa kampiga nzito yule.
Ah, mwanangu.
Oa mwanangu, wewe wenyewe mnaonaje?
Ndio kwa hivyo.
Yaani mwanangu bila limbwata pale. Hawezi kufanya vile mwanaume mwanangu.
Yule kala nzito mwanangu.
Yule mwanangu apigwa nzito.
Yule nzito ya
Kile kitu kizito kile mwanangu. So poa mwanangu, wewe unabeba maji afu wife yupo juu.
Ah.
Oa sema nini?
Oa.
Mimi lodi mwanangu tutachuana tu au sio?
Haina shida mwanangu.
Kwenye dua tu yani hapo eh.
Mwanangu. Ndio kisimani. Unaweka na kichwani mwanangu.
Unabeba hivi kabisa.
Yeah. Yule mwanangu kala nzito.
Ndio kwa hivyo.
Umepigwa na kitu kizito. Pombe. Kwa sababu yako umenifanya nikonde. Kwenye msosi sitaki nione tatonge. Tumekuwa mfano kama Kajala na Konde. Kwa uwepo wako nimejifunza mengi bebe. Fanya urudi mama, bado nakungojea. Mwenzako nakukumbuka mama. Yani nimekumisi mabebe. Ah, nikiwa ni mimi hapa Mandusele Msiro Nguluma. Ah, nikiwa
Santuboy Nikiwa ukweli shida zangu nimweleze nani tena, kwani majibu yangu nimebaki kayatima. Wale madui zangu wananifuata wananiandama, yani nakosa raha nabaki kuhema hema. Ukweli sio langu, riziki ni fungu mbili, kwani riziki langu dunia imejawa ukatili. Nafuta kushoto kulia linadondoka, yani chozi la uchungu siji nani atanifuta. Hivi kweli Mungu upo, uko likizo? Hivi ndo unaniona na umeruhusu mateso? Kusema nitakufuru Mungu, bora nife nitoweke duniani, wanangu bora nizike. Hakika lwe na nyuma na mwili vinatengana, nabaki tu kusema mfamaji na tapa tapa. Napiga langu goti na tubu tena kwa uchungu, yavuja machozi nafika mpaka kwa Mungu. Ukweli Mungu upo, naomba uniondolee mateso, unione huruma kama mwanao Zakayo. Lengo letu maendeleo, twapanga nyanya mafungu, tupate pesa tutowe zaka ya Mungu.
Na sibati sina, mana maumivu kwangu kila siku, na siku nazo zinakwenda, maisha sielewi, maisha sielewi. Na sibati sina, mana maumivu kwangu kila siku, na siku nazo zinakwenda, maisha sielewi, maisha sielewi.
Basi tazama jicho nyuma tulikotokea, ndipo uamini kesho hakuna atakaye bakia. Na hii dunia mapito, walahi mimi nakwambia, hata ukinkana kama Petro kabulini utaingia. Cha muhimu fanya sala, usijikatie tamaa, maana hata fukara kitani anakomaa. Sikuchimbi mikwala, mimi nakupa ushujaa, ili kesho ukipata kula usisahau njaa. Wapo walo watoa ndo wakazipata pei, yani baada ya kuoa ndo madili kila dei. Sifichi wanaboa walopandishaga bei, siku nikija toboa wataniona mimi sifai. Kiwaza utakufuru Mungu wezi kumjua, yupo tu kama nuru unapocheka na kulia. Nikiza kakunguru pindi anapokuchukua, utatamani kumshukuru, pumzi amesha kukatia. Amen.
Kuna muda ninakata tamaa na sijui wapi pa kuanzia. Ni kweli bado napambana, ila bado sijafanikiwa. Kuna muda ninakata tamaa na sijui wapi pa kuanzia. Ni kweli bado napambana, ila bado sijafanikiwa.
Sibati sina, mana maumivu kwangu kila siku, na siku nazo zinakwenda, maisha sielewi, maisha sielewi. Na sibati sina, mana maumivu kwangu kila siku, na siku nazo zinakwenda, maisha sielewi, maisha sielewi.